Nchini Tanzania ameachia movie yake mpya, nikimaanisha Alikiba siku ya leo ameachia video ya ngoma yake mpya, moja ya chupa ambalo Ali kwa mujibu wa maelezo ambayo amekuwa akiandika kupitia ukurasa wake maalum wa Instagram wenye followers zaidi ya milioni 6.9, amekuwa na wazi ya kwamba it is just like a movie, kwamba ukitazama video ngoma hii ni kama unaangalia movie fulani hivi ya kivita. Lakini pia ni moja ya chupa ambalo Ali humo ndani amemshirikisha mkali I am King RUDE BOY kutoka kipande cha kule nchini Nigeria, aliyekuwa anaunda kundi la P Square hapo before. Bana, kama wewe bado hujatazama video ngoma hii, wai mapema, video imeshatoka, nikimaanisha imeachiwa rasmi mnamo tarehe 30 ya mwezi wa 6 2021 na kupandishwa official pale katika YouTube channel ya mtu mzima Official Alikiba, ambayo mpaka this time imefikisha subscribers zaidi ya 900,000 pale katika mtandao wa YouTube. Lakini pia ni moja ya chupa ambalo mashabiki wengi wa mtu mzima Official Alikiba wamelipokea kwa mikono miwili ile kinoma noma. Mpaka this time ninavyokuambia, ni miongoni mwa ngoma ambayo watu wengi wanaitazama kwa kasi pale katika mtandao wa YouTube. Lakini pia baadhi ya watu wakiipa utabiri mkubwa kwamba huenda mwaka huu video hii ikaja kushinda ile video ya mwaka katika tuzo ambazo zitatolewa ndani ya bara hili la Afrika, nikimaanisha zile tuzo za Afrima Award, Sound City MVP na tuzo zinginezo ambazo Ali kama atapata nomination. Lakini pia kwa mwaka huu wa 2021 Alikiba, watu wengi wanahisia kwamba huenda ukawa ni mwaka ambao Ali anaweza akapata zile tuzo, nikimaanisha kama atabe nominated kwenye tuzo yoyote huenda akanyakua kutokana na moto ambao Ali amekuja nao kwa mwaka huu wa 2021. Ukizingatia Ali ametupa ngoma mbili na ngoma zote zimepata mapokezi makubwa na kila ngoma imekuwa na comeback nzuri, nikimaanisha Ndombolo imepenya na sasa inasikika kila kona ya pande zote za dunia, nikimaanisha mataifa mengi, watu wengi wamekuwa wakijirekodi wakicheza ngoma Ndombolo. Lakini pia Saluti, unafahamu ya kwamba this is the big collab ambayo Ali humo ndani amefanya na mkali kutokea kipande cha kule nchini Nigeria maarufu kama RUDE BOY. Unafahamu ya kwamba RUDE BOY ni miongoni mwa msanii ambaye ni mkubwa sana kwa hapa barani Afrika, ameshafanya makubwa mengi. Naamini kabisa kupitia collab hii Alikiba kuna sehemu ambapo atapenya na watu wataanza kumfahamu, hata kama wale ambao walikuwa bado hawajaufahamu mziki wa Alikiba wataanza kuufuatilia. Lakini pia hata ukipita katika maoni ya mashabiki ambao tayari wameshaitazama video ngoma hii, utaona kuna baadhi ya mashabiki kutokea kipande cha kule nchini Nigeria ambao wao binafsi walikuwa hawamfahamu mtu mzima Official Alikiba, na wao wamemshukuru msanii RUDE BOY kumuintroduce Alikiba kipande cha kule nchini Nigeria. So kama wewe bado hujaitazama video ngoma hii, wai mapema ukaitazame. Video ni kali tena kali ile kinoma noma, lakini pia ni video mpya kabisa na ni moja ya video ambayo watu wengi wanaitazama kwa kasi ile kinoma noma. Tukianzana na audio, ngoma hii iliachiwa mnamo tarehe 24 ya mwezi wa 6 2021, mpaka this time imefikisha watazamaji zaidi ya milioni 1.5 pale katika mtandao wa YouTube. Lakini pia video ndani ya lisali moja ilipoachiwa rasmi ilikuwa tayari imeshapata watazamaji zaidi ya 100,000 pale katika mtandao wa YouTube, na ndani ya masaa mawili ilikuwa tayari imeshafikisha watazamaji zaidi ya 200,000 pale katika mtandao wa YouTube, na ikiwa ndani ya masaa 5 kwa upande wa video tayari ilikuwa imeshafikisha watazamaji zaidi ya 300,000 katika mtandao wa YouTube, na ikiwa namba 15 ni trending kwenye trending tab ya nchini Tanzania katika category ya Trend for Music. Bana, good news kwa mashabiki wote sasa wa mtu mzima Official Alikiba kutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Kama nilivyokuambia before ya kwamba siku ya leo mtu mzima Official Alikiba ameachia video yake rasmi, na kama nilivyokuambia this time inapatikana kwenye all digital platforms zote za kuuza muziki duniani, nikimaanisha kule iTunes, Spotify, Tidal, Deezer, Amazon, Mkito, Audiomack, Boomplay, Mdundo na mitandao mingineyo. Ni kwamba good news kwa mashabiki wote ya kwamba video ya ngoma ya Salute mtu mzima Alikiba featuring RUDE BOY mpaka this time imeonekana au imeluka kupitia kituo cha CNN, au sio? Mpaka this time ninavyokuambia video ngoma hiyo imeonyeshwa kupitia kingamzi au channel namba 989 kwenye kingamzi cha Super Sport. Of course ni moja good news ambayo mashabiki wote wa mtu mzima Official Alikiba naamini kabisa ukisikiliza au kama ukiona.
Lazima utafurahia. Ni kwamba Alikiba ngoma ya Salute imeonyeshwa kupitia kituo cha runinga cha CNN, na for the first time Alikiba video yake inaruka pale CNN kupitia kwenye category ambayo imekuwa ikidili sana na masuala ya entertainment. Na of course video ngoma hii imeonekana kutokana na ukubwa wa mtu mzima Rude Boy ambaye mziki wake umeshasambaa nchi mbalimbali duniani. Ukizingatia Rude Boy ni msanii mkubwa, lakini pia amefanya makubwa mengi, na this time kama ninavyokuambia, naamini kabisa Ali kutokana na hizi collab ambazo amefanya kwa mwaka huu 2021, naamini kabisa Alikiba atakuwa ni Alikiba ambaye atakuwa ni mkubwa na huenda mziki wake ukavuka mbali zaidi, ukizingatia Alikiba ni msanii ambaye miaka ya nyuma alikuwa akifanya sana ngoma za ndani, alikuwa washirikishi wasanii kutoka mataifa mengine, lakini pia mashabiki wake kwa miaka mingi wakawa ni mashabiki ambao wamekuwa wakimlilia Alikiba awe ni Alikiba ambaye anaendana na wakati, awe ni Alikiba ambaye atafanya collab na wasanii kutokea nchi zingine, na this time Alikiba anawapa kile ambacho mashabiki zake wanahitaji. Tumeona Alikiba this time ameamua kutoka kwenda nchini Nigeria, akapiga kambi pale na tayari ameshafanya collab na mtu mzima Rude Boy, lakini pia kuna wasanii wengine naamini kabisa Alikiba atatusurprise kwenye albamu yake mpya ambayo inatarajiwa kutoka 2021. Lakini pia Alikiba tumemwona ni Alikiba ambaye this time ameamua kubadilika, kuachia mawe juu ya mawe baada ya mashabiki zake kwa muda mwingi kutaka Alikiba awe ni Alikiba ambaye anawapa ngoma juu ya ngoma. Unafahamu ya kwamba kumekuwa na ukimya fulani ambao Ali amekuwa anaufanya way back, lakini this time ameamua abadilike, awape kile ambacho mashabiki zake wanahitaji. Lakini pia habari njema ni kwamba ngoma ya Salute, nikimaanisha video, official video ambayo imeachiwa siku ya leo for the first time, imeonekana kupitia kingamuzi cha SuperSport kwenye channel ya namba 989, lakini pia video hiyo imeonyeshwa official, na hii ni kutokana na ukubwa ambao msanii Rude Boy anao kutokea nchi mbalimbali, kwa sababu muziki wake umepenya na umeshafika mataifa mengi duniani. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na habari hii ambayo inahusiana na video ya Salute kuonekana kwenye kituo kikubwa cha CNN? Niachie maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christ Boy _TZ, lakini pia usisahau kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia gusa alama kengele itakayojitokeza, na hapo utakuwa umeturn on notification. Na kama nilivyokuambia before, jina langu naitwa Christ Boy _TZ. Bana, bye bye, see you next time.